Hatimaye wanafunzi wa gredi ya nne, darasa la nane na kidato cha nne wamerejea madarasani. Hii ikiwa ndiyo awamu ya kwanza ya wanafunzi kurejea shuleni, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesisitiza kuwa wakuu wa shule za kibinafsi au za umma hawatowarejesha wanafunzi nyumbani kwa kukosa karo. Magoha pia amesema kuwa wanafunzi waliokosa fursa ya kuendeleza masomo mtandaoni hawatatengwa na wenzao.
May I once again plead with our principals and head teachers to ensure that no child is sent home on account of school fees, both in the private and the public sector. Because people think I keep talking about public. Even the private schools. For the private schools where some people have tried to equate reopening with those who had online classes, we want to make it very clear that all children will start from where they left.
Waziri wa Elimu aliongoza maafisa wa wizara yake katika kukagua utayari wa shule katika siku ya kwanza ya ufunguzi. Wizara ya Elimu ikisema inatathmini jinsi shughuli zitaendeshwa kwa waliorejea shuleni Jumatatu kabla ya kuwaruhusu wanafunzi wengine kurejea shuleni.
I think we should be bold enough to continue to observe them for about 1 or 2 weeks before we decide as to whether we can risk having larger numbers.
Na kwa wanafunzi wasichana ambao ni wajawazito watapata fursa ya kuendeleza masomo yao huku uchaguzi wa wahusika wa visa hivyo ukiendelea hadi watakapojifungua na kurejea masomoni baada ya miezi 6 ya kwanza ya kulea. Waziri Magoha amewaomba walimu kuwa washauri wa wasichana wajawazito.
For those children who may be pregnant, as we deal with the criminals, may I assure them that they have nothing to fear. They should come back to school. Teachers should be very, very empathic with them, giving them all the assistance. And when the time comes, they should be given the opportunity to go and give birth. And after winning, they shall come back and continue with learning.
Huku ziara zisizo za dharura shuleni zikipigwa marufuku, wakuu wa shule pamoja na walimu wameagizwa kuweka orodha ya wanafunzi walio na dalili ya magonjwa au hali za awali kama vile ugonjwa wa mafua, ili walimu wakishirikiana na wahudumu wa afya walio karibu nao waweze kuangalia kwa umakini.
I also urge principals and teachers to compile a list of learners with pre-existing conditions. For example, asthmatics, if there are children who have asthmatic problems and any other pre-existing conditions, so that the necessary attention can be given to them in line with the health institutions that you have aligned yourself with.
Wizara ya Elimu inasubiriwa kutoa tarehe mwafaka ya wanafunzi katika madarasa mengine kurejea shuleni. Katika sehemu mbalimbali nchini, wanafunzi ambao ni watahiniwa wameripoti shuleni ili kuendeleza masomo yao kwa matayarisho ya mitihani ya kitaifa. Nanok Loren, TV47, kutoka shule ya upili ya Mbagathi, Nairobi.